Nini kwa hivyo? Eh? Usichezee vibaya.
Kama kuna sehemu yoyote nimekosea, naomba nisamehe.
Unafanya vitu makusudi kusamehe. Tena rudia tena. Nakwambiaje? Hii ni mwanzo na mwisho. Ukirudia tena, sasa vipango vyako unarudi kwenu.
Naomba nisamehe kama kuna sehemu yoyote nimekukosea, mume wangu. Naomba. Mume wangu.
Rekebisha tabia yako. Wewe unakosea nini nyumbani? Hapo nyumbani unajua. Unakosa nini nyumbani? Kila kitu nakupa. Nimetoka na kutoka. Ondoka.
Imekuwaje mwenzetu? Unazurura na singlendi huko ndio unaonesha kidali?
Wewe acha tu mpenzi wangu. Na masaibu amenikuta huko.
Yapi tena, mbona unanitisha?
Usijali, ni ya kawaida tu. Ila kama unavyojua, huwa nikivurugwaga huko. Faraja yangu ni wewe mpenzi wangu.
Mume wangu bwana, maneno yako. Haya, karibu ndani.
Asante baby.
Usinune basi.
Ah, kawaida usijali.
Mume wangu una nywele nyingi.
Nywele za kulisi kutoka kwa babu yangu.
Oh, ngoja. Babu yako gani? Wewe msijali.
Babu yangu mzaa mama.
Oh. Mume wangu, niache kidogo.
Kweli, mbona una kidoti mimi sisemi.
Hey, asa kidoto mwenyewe unajua nimelisi wapi. Mamangu sina maana.
Wewe tena hadi huko.
Mume wangu, naomba kuongea na wewe.
Haya, nakusikiliza, ongea.
Hivi unajua mume wangu unanikosea sana. Mimi ni mwanamke kama wanawake wengine. Nahitaji huduma zangu muhimu nizipate kutoka kwako, lakini sizipati. Una siku ya ngapi toka umeondoka nyumbani? Hakuna chochote kilichokuwa nyumbani kimeachwa. Mimi nile wapi? Na kati unajua kabisa mimi ndo nakutegemea wewe. Sina kazi, sina kibarua. Mtu ninayemtegemea ni wewe. Mume wangu huko huku unastarehe bila kuniangalia mimi. Unanikosea. Masha, wewe ni mwanamke kama mimi. Naumia. Nionee huruma kwa
Dada samahani. Mimi usijifananishe na wewe. Yaani tupo tofauti. Mwenzio mimi mtoto mbichi, wewe mtu mzima unataka kujifananisha na mimi? Ha? Hapo wewe umekuja kuongea na huyu? Tafadhali naomba kwenye kinywa chako usitaje jina langu, unanichefua.
Mume wangu, unanikosea mimi. Unanikosea sana.
Mume wangu, yaani hapa najisikia vibaya.
Ndio.
Nasikia harufu kali kweli, harufu mbaya. Unajua najisikia vibaya mume wangu. Fanya mtoe huyu mtu, bila hivyo nitatapika.
Naomba uende.
Mungu unanikosea.
Naomba uende, sio kusababisha mabalaa mengine hapa. Naomba uende.
Mungu, lakini
Ah ah, naomba uende. Naomba uende. Sio kusababisha mambo mengine hapa. Naomba kabla sijakasirika, naomba uondoke.
Mume wangu.
Nakuomba, naomba uende.
Kwani wewe dada si uende, unanichefua jamani, nenda.
Naomba uende. Naomba sije mambo mengi, naomba uende.
Eh, mtoto wa kike unanuka harufu gani?
Sio kusababisha mambo mengine.
Nenda nenda, tutauana. Eh, harufu gani hiyo mtoto wa kike?
Naomba uende. Vipi baby?
Karibu mdogo wangu.
Dada, nimekaa na haya mambo moyoni, lakini naona naumia.
Ndiyo.
Dada, mimi mume wangu sijui amepatwa na nini, sijui amekumbwa na upepo gani. Dada, mume wangu amekuwa mtu wa kunipiga tu kila siku. Mume wangu ananipiga, anaondoka nyumbani, na akiondoka nyumbani Haachi chochote, ananiacha mimi kama nilivyo. Dada, na kinachoniuma zaidi, muda mrefu namtafutia mume wangu mimba nipate kumzalia mtoto, lakini mimi sijapata. Cha ajabu, yule mwanamke mwenzangu ndio kwanza na miezi 5 dada, tayari ashakuwa mjamzito.
Ana mimba?
Ndio dada, naumia dada, naumia sana.
Usilie. Kikubwa kumuomba Mwenyezi Mungu. Umesikia? Umuombe Mungu. Kila unachokiomba Mungu anatenda. Sawa? Usilie basi.
Sawa dada, nimekuelewa.
Usilie. Haya ni maisha tu. Ndio maana unaambiwa kila wakati, kila muda inabidi uombe Mungu. Sawa mdogo wangu?
Sawa dada, nimekuelewa.
Asante.
Dada, nina njaa toka jana sijala usiku. Nimempata mume wangu, nimemkuta anasuguliwa mwili.
Usijali basi mdogo wangu, ngoja nikakuangalizie chakula kidogo. Usijali mdogo wangu. Karibu chakula.
Asante dada. Dada, asante. Dada, Mungu atakulipia.
Usijali.
Mungu atakulipia sana.
Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kila wakati. Unapomwomba Mungu kila kitu kinaisha. Amini Mungu.
Habari za hapa mume wangu? Mume wangu nakusalimia. Za saa hizi.
Hivi mwanamke una akili timamu kweli? Unaweza kuniambia ulitoka wapi?
Lakini mume wangu,
Lakini nini? Hivi mwanamke matatizo gani? Nitakuwa nataka kujua hii tabia ya kwamba mimi natoka na nyuma unatoka umeitoa wapi?
mimi nilienda
Ulienda kwa nani? Siku hizi unafanya kazi? Kama unafanya kazi aleta ya mapato ndio kupata huko. Au umeanza umalaya? Sasa nakwambiaje? Hii nafasi ya mwisho nakupa. Ukirudia tena utaona itakachokukuta.
Mume wangu mimi unaniumia.
Nimemaliza, songei tena.
Mume wangu. Mume wangu. Sasa unaenda wapi? Kwa nini kila siku unaniacha peke yangu? Mungu, kwa nini kila siku mimi? Kila siku mimi ni mtu wa kupigwa. Kila siku mimi natolewa kasoro tu. Ee Mwenyezi Mungu, kwani mimi namkosea nini? Sasa bwana, hata ningekuwa nakukosea uniambie unakosea hivi na vile, lakini mimi sielewi nini nakosea.